Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo.
Mtu anajua ni wapi amebanwa, kama si yeye ndugu yake, kama sio ndugu yake watoto wako, watoto wa jirani yako, mtu yoyote aliyo karibu na wewe, kuna namna shetani anafanya kazi. Haleluya.
Bwana Nifinyange ni kipindi cha Bwana Nifinyange.
Jiachilie mbele za Bwana. Kila mtu anajua ni wapi amebanwa. Shetani ameibana wapi. Hakuna mtu ambaye yuko salama hapa. Viko vitu vinafanya ndani yetu kazi kinyume kabisa na mapenzi ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uketie mahali pa juu sana palipoinuka, tunakuja mbele zako Mtakatifu Baba wa amani, tukiomba toba na rehema kwa ajili yetu wenyewe Bwana, kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya watoto wetu, mahali ambapo tumesimama kinyume na mapenzi yako Baba, tukaachilia nafasi, tukaachilia mpenyo wa shetani kuingia kufanya uharibifu katika afya zetu, katika familia zetu, katika jamii yetu.
Karibu msikilizaji kusikiliza kipindi cha Bwana Nifinyange na mtumishi wa Mungu Mchungaji Peter Undole. Ninayekualika ni mimi Grace Munuo. Karibu tuwe sote.
Yesu, tunaomba toba na rehema kupitia ile damu yako ya msalaba iliyomwagika Kalvari miaka 2000 iliyopita. Lakini tunaamini hata leo Bwana inanena mema, hata leo Bwana inafanya jambo kwenye nafsi zetu, inafanya jambo kwenye familia zetu. Robo shanda libosaiki robo koria sikiri libosaika robo shanda. Nguvu za Mungu ziko hapa, jiachilie mbele za Bwana. Ingia rohoni, mwambie Mungu kitu kuhusu familia yako, mwambie Mungu kitu kuhusu ndoa yako, kuhusu uchumi wako, kuhusu elimu yako. Bado Mungu anafanya kazi.